Salum Mayanga anasema anatumia mechi hizi kwa ajili ya kuimarisha timu yake kabla ya mechi hiyo. Kumbuka katika mechi yetu ya kwanza dhidi ya Lesotho tulitoka sare ya bao 1-1 hapa nyumbani. Kwa hiyo tuiunge mkono, na leo tuende katika uwanja wa Uhuru kuweza kuiunga mkono timu yetu, tuweze kuwashangilia vijana wetu waweze kufanya vizuri. Hapa niko na Paul Lusozi, yeye ni mwenyekiti wa umoja wa wachezaji wa zamani ambao wameunda jumuiya yao wenyewe wanaita Tanzania Veteran Sports Academy. Yupo na Atnas Michael, naye pia ni mchezaji wa zamani ambaye yeye ni katibu msaidizi. Jamani, karibuni sana. Nashukuru sana kuwaona toka enzi hizo, safari hii mmerudi tena. Hapa naweza na swali moja kama la mzaa mzaa niliwauliza nje kule. Nyinyi mna mili mikubwa tofauti na wachezaji wengi wa sasa ambao mili yao midogo. Vipi?
Hii nafikiri ni inatokea wakati na wakati, kwa sababu sasa hivi na mambo mengi yamebadilika, vyakula yaani kwa sababu vyakula navyo ni sehemu ya kumfanya mtu awe vizuri.
Ndio. Okay.
Yeah.
Nyinyi mlikuwa mnakula vizuri sana.
Licha ya kutokula vizuri, lakini vile vyakula vilikuwa labda sio kama sasa hivi kwamba vitu vingi vimeingia sana vya kutengenezwa tengenezwa.
Vya kutengenezwa tengenezwa vya viwandani. Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi utakuta mtu unaweza kumwambia bwana kula sembe, sembe mpaka mtu alazimishwe. Huyo panya mwenyewe tu anatuzidi akili. Muhindi ambao umekobolewa panya achezei. Ambao hujakobolewa panya ataingia tu kwenda kula kile kiini. Sasa si kiini tunakitoa ambacho ndio chenye afya tunapeleka kwenye mifugo, nguruwe, sijui kuku nini. Unaona?
Yeah, po miaka mingi, lakini kama umeacha mpira siku mbili tatu tu hivi.
Mimi acha 85.
Umestaafu mpira mwaka 85. Miaka 32 iliyopita ndio ulistaafu mpira. Lakini kama umestaafu mpira miaka 2000 ilikuwaje?
Mimi na mwenzangu sisi bado tunafanya mazoezi. Tunacheza mpira mpaka sasa hivi tunacheza mpira wa wazee. Kwa hiyo unavyokaa vizuri unajitunza, unaangalia taratibu za maisha, unaenda una survive. Na mazoezi yanasaidia sana kwa kujenga mwili.
Uliacha mpira mapema sana, si?
Na kaumri kalienda, maana 85 mimi nimeachia niko mtoto wa Afrika Mwanza.
Afrika.
Yeah.
Wananzengo. Wanakisha mapanda. Hongera sana. Mmeanzisha huyu jumuiya ya wachezaji wa zamani.
Yeah.
Nini kimewasukuma kuanzisha?
Kwanza tulianza hapa, sisi tuko Dar es Salaam. Na mara nyingi tunacheza kama bonanza, maveterani zao nafahamu.
Ndio.
Sasa mabonanza mengi tunakaa tu, tunakutana, tunapata vinywaji na nini, tunaondoka. Kwa hiyo tukawa kufahamiana. Lakini sasa tunafanyaje? Bado tukishakunywa bia zetu, soda nini, tunafanyaje? So kwa hiyo lilitusukuma kwa sababu wengi tulicheza mpira na tulipata ajira na nini, lakini sasa tunapostaafu mpira, what next? Sasa nini unafanya baada ya kustaafu mpira? Kwa hiyo maisha Exactly.
Na hapo ndo kwenye mtihani mkubwa, what next? Nini kinafuata after football, sio?
Yeah. Naona. Kwa hiyo tumeona wengi wetu maisha sio mazuri, wengine wagonjwa na nini. Sasa tunawasaidiaje? Kwa sababu hata timu tulizochezea msaada na sisi hazina kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hata kuja kutusalimia tu mgonjwa anaumwa ni matatizo makubwa. Sasa sisi tunafanyaje umoja wetu, tunafanyaje? Tuko Tanzania, tuko veterans ziko nyingi. Dar es Salaam ndio inaongoza, tuko timu nyingi sana na mikoa mingine wanaongoza.
Ndio.
Sasa sisi tukaanza na bona zetu kanda ya Mwambao huku Dar es Salaam ambazo tunashirikisha timu.
Mwambao wa Pwani.
Exactly. Na wakati tunaanza tulitoa mwaliko kwa timu nyingi. Sasa wengine wakakubali kushiriki, wengine wakaona hawataweza. Unajua mara nyingi sisi maveterani tunadharaulika sana. Tukitaka kuanzisha kitu au tukitaka kugombea kitu inaleta kuna mizengo inafanyika pale. Kwa hiyo exactly.
Fitna.
Kwa hiyo tukasema kwamba tuanzishe bonanza la Mwambao, na kwa kweli hakuna bonanza kama hilo Tanzania, sio kama usikia, kwa sababu tuna miaka 6 sasa na tunacheza bonanza kila baada ya miezi miwili miwili. Yaani kila miezi miwili tunacheza bonanza, tunakutana timu 8.
Okay.
Ya ukanda huu wa Pwani. Tuko timu 8, ndugu zetu wa Bagamoyo Veteran, tuna Boko Veteran National, Mbezi Beach, Mwenge Veteran, timu ya wazee, Mikocheni Veteran na GMK. Kwa hiyo tumeunda hichi kikundi ambacho sasa ndo tumekisambaza Tanzania. Kuomba wenzetu tujiunge, tutengeze kitu kikubwa.
Okay.
Yeah.
Atnas Michael, ni rahisi kufanikiwa kwenye hii?
Hii sio rahisi, kuna changamoto zake.
Naam.
Lakini kwa sababu sisi tulianza huku kwenye mwambao tayari tukawa na uzoefu. Kwa hiyo tuseme hii academy ambayo inazaliwa hii nayo ilitokea wazo hili tena lilitokea Songea. Kulikuwa na bonanza ilifanyika Songea na kualika wale Songea walialika mikoa tofauti tofauti. Kwa watu wakasema kumbe hii inawezekana, kwa nini sasa tusiwe na mikoa tofauti tofauti ili tukusanyike pamoja, tukae hata kwa siku mbili, tucheze, tumalize, tuondoke. Basi hilo likaingia kwenye mawazo ya watu, unaona, kikaitishwa kikao, kikafanyika kikao Makambako, ndo ili bonanza hilo la nani la umoja wa wachezaji wa zamani likafanyika Makambako, Njombe, ndio chanzo kikaanzia pale.
Makambako, Iringa, Njombe. Okay. Oh, kweli mmeonyesha, manake mlisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe,
Kwa hiyo changa
Timu nyingi.
Timu nyingi. Yeah.
Maana tuko kanda nne.
Kanda nne.
Yeah.
Okay.
Kanda ya Dar es Salaam ya Mashariki, tuna kanda ya Kusini, kanda ya nyanda za juu, nyanda za juu kusini, kanda nne.
nyanda za juu kusini,
Kwa hiyo kama Dar es Salaam tuko timu 7.
Timu 7.
Lindi wana timu 2, Lindi Veteran na Nachingwea. Mtwara wana timu 2, Bandari na Mtwara Veteran. Njombe una timu 5. Iringa Exact, mkoa wa Njombe.
Njombe timu 5.
Songea una timu 1, alafu Iringa una timu 3, Mbeya wana timu 3 na Songwe. Kwa hiyo kanda nne.
Hiyo unajua unanipa somo moja. Nyanda za juu kusini, ukijumlisha nyanda za juu kusini na kusini kwenyewe, wana timu kama 6 kwenye ligi kuu. Wana Lipuli, wana Njombe mji, wana Majimaji, wana Tanzania Prisons, wana Mbeya City, wana Ndanda, wana Kuchele. Alafu katika hizi timu za maveteran unazonitajia nyingi zinatoka huko. Sio? Umenisaidia timu, umeniambia Njombe kuna timu 5 za veteran.
5,
Umeniambia Songea kuna timu ngapi?
Tumetoa timu moja. Kwa sababu tunazingatia umri.
Kuna timu moja.
Yeah.
Mbeya umeniambia kuna Songwe zipo. Unataka kusema hii veteran imechangia hii kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuwa na timu nyingi kwenye ligi kuu?
Na kwa kweli nawapongeza watu wa mikoani. Wanajitoa sana kwenye michezo. Sana sana wanajitoa, wanajituma. Kitu chochote mwanzo wote lazima uwe mgumu na kujitolea kunasaidia sana. Kwa sababu kama tulianzisha na watu tukakutana Makambako kwa viongozi kwenda kwa gharama zao kukaa Makambako siku mbili, wanajilipia chakula na kuanzisha hii kitu sio rahisi. Hatuna mfadhili. Sisi tukasema tufanye center Makambako. Na Makambako ndio makao makuu ya umoja wetu. Yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti anakaa Makambako.
Mimi niko Dar es Salaam. Huyu makamu wangu tuko Dar es Salaam.
Mpo Dar es Salaam.
Katibu wangu yuko Iringa, mkoa wa Veteran, ndio katibu mkoa wangu.
Iringa.
Makamu wangu yuko Mbeya City.
Yuko Mbeya City.
Exact, Mr. Noah.
Okay, Noah. Mbeya.
David Masasi katibu wangu.
Okay.
Huyu bwana katibu msaidizi.
Katibu msaidizi.
Mweka hazina yuko Makambako. Unaona bwana Exactly.
Ndio analinda ofisi.
Na wajumbe wengine tumechukua katika timu zote hizi.
Okay.
Yeah. Na naona. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika maandalizi ya mwisho wa usajili wetu na kutambulika kisheria kabisa. Kwa hiyo lengo kubwa la sisi, kila timu unavyoona ya wazee ina under 15. Ina timu ya watoto. Ndio lazima kanuni ya kujiunga, lazima uwe na timu ya watoto.
Hata timu yenyewe under 15.
Exact. Yeah, yani lazima. Kama hauna watoto, umoja wetu tunakutoa.
Kwa nini mmelazimisha kila timu iwe na watoto wadogo?
Tumelazimisha kwa sababu ndio msingi. Hatuwezi tu kama hivi ulivyo labda tokea utotoni hujacheza uanzie tu hapa. Kwa sababu mpira ni kitu ambacho ni vipaji. Hata hawa watoto tunawaona hawa, huwezi tu kumchukua mtoto kutoka nyumbani. Watoto wale unapokuta wanacheza kuna namba 1 mpaka namba 11 wenyewe tu kwa umri ule ule. Tayari vipaji vinaanza kuonekana pale. Haitokei tu kwamba mtu kamchukua nyumbani, bwana wewe njoo ucheze golikipa. Mtu anaanza kupenda golikipa akiwa bado mdogo. Namba 2 tokea mdogo. Yaani kila sehemu mimi bwana midfield ukimuuliza mtoto wangu unacheza mara atakwambia mimi namba 6. Unaona? Tayari keshaanza kufanya nini? Kuipenda. Sasa pale ni kumpa tu majukumu, bwana hii namba 6 yako nataka ucheze hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Tayari mtoto anafanya nini? Anakuwa na baadaye anakuja kulisaidia taifa.
Tulikosea wapi? Swali zito.
Uongozi. Unajua tunapokuwa committed sana katika mambo ya michezo. Unajua zamani sisi wengi tulicheza sekondari UMISETA. Kwa mfano mimi nacheza niko sekondari, Nacheza timu ya nani Shetani Wekundu. Tunayo unaijua Red Star.
So Red Star.
Ndio zamani kwa
Nyota nyekundu ya Kariakoo, ya Kariakoo.
exactly.
Ipo wapi sijui siku hizi.
Imeisha jengo unaweza ushauza.
Hamna.
Jengo ameuza.
Exactly. No, kwa hiyo sisi tunatoka shule tunacheza timu, tunacheza hizo timu kubwa, sisi tunasoma. No. Wanatufuata wazee wetu wanatusaidia, tunacheza ligi. No, tunasoma. Na wazee hao zamani basi ya watu wengine sisi walisomeshwa na hizi timu. Kabisa, timu inakusomesha form 1 tuko unashindwa, wazazi wako wanashindwa, timu inakusomesha. Sijui kama siku hizi ipo.
Nimesikia Azam.
Sasa hivi kama Toto Africa imesomesha watu, sasa sitaki kwa wazee kabisa.
Hao wananzengo wanashindana.
Hata mwalimu rafiki yangu, exact, kama rafiki yangu Magongo Ibrahim, form 1 kasomeshwa na Toto Africa.
Form 1 mpaka form 4.
Exact, hata mwalimu mdogo wake nani basi.
Alisomeshwa na Toto Africa.
Yes. Wengine walikataa, wakataa ucheze mpira. Zamani sisi tulikuwa pata ajira kwenye maserikali, kwenye mashirika.
Mashirika ya umma
Na kweli tulifaidika sisi wachezaji wa zamani. Tulipata ajira. Unaenda unaajiriwa upeleke hata cheti zamani, unapewa kaa hapa, kaa store, kaa baadaye vitu vinavyofuata.
una chakula.
Hiyo bahati nani atakupa?
Yeah. Ndio nikumbushe kitu kimoja. Tupo katika wiki ya kumbukumbu ya miaka 18 bila Mwalimu Nyerere. Na nafikiri ukiangalia hizo mambo yanazungumzwa yalifanyika enzi ya Mwalimu, sio?
Yes, yeah.
Alikuwa na nini hadi akaona hivyo, unaona kwamba wachezaji mnapata ajira, mna
Mwalimu kusema kweli alikuwa na muono wa mbali sana, kwa sababu yale mashirika ya umma peke yake tayari alishaweka sera kwamba pamoja na kazi kuwe na michezo. Kwa hiyo watu wakawa wanafanya kazi, lakini yale mashirika tayari yana timu. Na kweli ilitusaidia sana wachezaji wa zamani, kila mtu alikuwa anapata ajira. Tulipata sana ajira. Unaenda pale wewe unaajiriwa, hamna sijui cheti sijui cha nini cha nini. Unaulizwa unataka wapi? Hata kama yani una uwezo wa accounts, unapelekwa accounts. Unaona? Kwa hiyo huko huko.
ukajifunza huko huko.
Unaona? Yaani aliweka misingi mizuri sana. Kwa hiyo utakuta ndio maana mpira ulikuwa umekuwa mtu yani ukishaingia ukishatoka huku Uswahilini huku. Na zamani mchezaji mwenzio anakwambia bwana twende sehemu fulani kwenye shirika.
Tuko tunaitana.
Tunachukuana, mtu anaenda anacheza kwa sababu tayari mtu anakuona na kocha akienda pale hana shaka na wewe tayari.
Hata viwanja vingi vinavyotumika sasa hivi vya ligi kuu vilijengwa enzi ya Mwalimu.
Yes, vyote.
Ndio. Ni kweli.
Lakini sasa vingine vyote wanajenga jenga vimevamiwa. Hiyo ndio tatizo kubwa sasa.
Na alitenga viwanja vingi sana vya michezo.
Mpaka mashuleni.
Sana. Sana.
Mpaka shule. Yaani kwa mfano pale Jangwani, tulikuwa tunakutana timu pale kila siku tutafika kuna mkutano hapa. Jioni.
Enzi ya Mwalimu hiyo.
Timu zote za Magomeni, Kariakoo, Ilala, zote tu ndio tucheza mpira. Zimu za Cosmos, Simba, Yanga, zote tuko pale. Hebu angalia sasa pale Jangwani.
Hamna kitu.
Shida. Naona hata shuleni kulikuwa vipindi vya michezo. Unaenda sekondari. Yaani kwa nini watu wasicheze hivi vitu michezo ngumi? Zamani sisi shuleni kuna boxing, sio nini, wote watu walikuwa wanapatikana.
Sasa hivi
Unaona? Sasa hivi vitu ambavyo vinapatikana majeshini tu. Kwa sababu jeshini toka zamani jeshini wanaendelea kwa sababu wanasisitiza sana michezo na lazima jeshini michezo lazima. Kwa mfano hapo jeshini hapo kuna hapo kama kambi ya jeshi ya Lugalo kuna viwanja zaidi ya 7.
Ya vipo ya.
Mpaka leo vipo.
Ana hadi ya mpira wa magongo unaona huko.
Unaona exact, na siku hizi wanaweka golf nini, unaona?
Hockey ipo, basketball nini.
Kwa hiyo yes, sasa huku tunashindwaje?
Na michezo mingine Tanzania hivi ni michezo jeshini tu.
Ndio nimekuambia, ndio ilikuwa kama zamani. Zamani shule lazima michezo, lazima michezo, shule chekechea hivi, zamani tuleta shule ya vidudu, lazima michezo.
Ndio.
Sasa wewe usifanye. Ndio maana hata sisi tunasema tuwe na timu za watoto. Sisi tumecheza mpira na sisi wengi ni walimu. Sisi tumestaafu mpira, wengi walimu.
Ndio.
Wengine tuna hivi semina zetu za wiki, wiki mbili zinasaidia na naomba kama TFF sasa hivi wapo tafute watu wakasome nje.
Ndio ni kweli.
Mpira unabadilika.
Kweli.
Sio unacheza mpira wa zamani, mpira unabadilika na sheria zinabadilika. Kwa hiyo lazima watafute watu kwenda kusoma. Wachache sana unaweza kujitolea, lakini bado scholarship za kwenda kusomea mpira nje bado mimi sioni.
Okay.
Tunaletewa tu semina hizi za hizo, lakini mpira unatakiwa usomee kweli.
taaluma.
Ni taaluma
Mfano kama sasa hizi mpira ni biashara kubwa sana, kubwa ila
sana, ajira. Sisi zamani tumecheza kwa kujifurahisha tu. Siku hizi watoto wanalipwa hela, zamani sio rahisi. Hata nenda tu Yanga, Simba, timu tu kubwa kubwa, nenda kwenye mazoezi yao. Uwanja mzima umezungukwa magari ya watoto. Sasa sisi tunataka kubaskeli, lakini mpira ulikuwa tunacheza.
Ili kweli.
Unaona bwana. Kwa hiyo yeah.
Okay. Atlas, mna mchango gani sasa nyinyi kama watu wazima kwenye soka la nchi hii ambalo mmesema linayumba, sio? Atlas.
Sisi mchango wetu kama hivi, kwa sababu ukizungumza tayari umechangia, lakini je, wale wanaohusika Wanayachukua na kuyafanyia kazi? Kwa sababu tunazungumza hapa tumekosea wapi? Unaona, kwa sababu mtu siku zote muungwana anasema kwamba unapokosea unajiuliza.
Ya muungwana ni vitendo.
Muungwana ni vitendo, nimekosea wapi? Na mifano ipo. Unaona, kama zamani Simba na Yanga walikuwa na timu za watoto kama hivyo, vilabu vilikuwa vinawasomesha watu. Sasa hivi tatizo ni nini? Kwa nini tusiendelee na mfumo ule ule? Na watu ambao wamepita kwenye hiyo mifumo wapo na wanasema, lakini sasa kusema si utekelezaji. Mimi naweza kuwa nakwambia wewe na wewe ndio mtekelezaji. Kama hutaki kutekeleza, mimi nafanya nini? Tayari mawazo mengi sana yanatoka kuhusu mpira wa Tanzania sana, na watu wanakerwa sana, na Watanzania wanapenda sana mpira, lakini wafanye nini? Kwamba wale ambao wanashikilia mpira ili kuuendeleza hawafanyi hivyo.
Hatamu.
Hawafanyi. Sasa wewe uko pembeni unafanyaje? Haya, mchezaji wa zamani labda anaguswa sasa, anataka aingie kule.
Vigingi wewe.
Vigingi anawekewa.
Zengo lake sio
Unaona kwamba mtu ana nia kwamba kweli nikienda pale kuna hiki na hiki cha kufanya.